Riggy G.
The government belongs to William Ruto.
Mheshimiwa Rais, ulinipatia cheo kidogo.
Mimi na William Ruto president wetu, hakuna kitu tuliandikania na yeye. Mimi nilimwamini na akatuamini.
Because I don't want anybody to think here that there is a government that belongs to all of us.
Nobody can joke with this person you see here.
I don't know if President William Ruto means it because he said so many things.
If you shall get problems from anybody, it will never come from this family.
Uongeze ushuru hata mpaka kwa nguo. Kama kuna mtu anavaa nguo ya 10,000 na zaidi, uongeze ushuru kwa nguo ya elfu zaidi, uongeze ushuru.
I heard some people saying, oh, if William Ruto picks Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua is very strong. He could have problems like the ones they were having with Uhuru Kenyatta.
Mumesikia vile my deputy amesema Mheshimiwa Rigathi. Unajua yeye ni mtu ya kusema ukweli. Wacha mimi nipunguze kidogo, ni isikuwe too sharp.
Such a problem cannot come from a member of this family. I am a man who was in uniform. Mine is yes sir, yes sir, yes sir.
Mahali wewe ulienda kuolewa, hutashikanisha Wasapere uwapeleke mahali uliolewa kwa UDA. Wasapere hakuna wakati wanashikana wapeleke kwa UDA mahali uliolewa. Wewe kaa huko na shida zako.
And I can't locate him these days because the things he said during election and the things he's doing now are two different things. I don't know.
Joking with this is joking with everyone. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking like that nikisimama hapa mbele ya altari because we are human beings. We all have an origin. Our origin is here near the mountain.
Kwa sababu amesema vile askofu anasema nipunguze ya upande hiyo na yeye apunguze ya pande hii.
Because I heard him saying we need to do away with the dollar and build our own currency.
Egypt wants to pay. Why are we bringing dollars in the middle of our trade? Lakini mimi nataka niwaulize wana PCEA, tafadhali, kila presbytery ilipe cess.
And we must also tell the people of Kenya, the problem between Uhuru Kenyatta and William Ruto could not have come from William Ruto. William Ruto is an honest man and he's a good man and he keeps his word.
Ukitaka kuona mtu ambaye anasema uongo anaenda maneno mingi. Mimi nawaambia ukweli. Kwa sababu wananchi, wewe kama maendeleo inafanyika lazima uambiwe. Si utaona tu wewe mwenyewe.
So ile cess mumeulizwa, please kila mtu achangie. Ndio. Kwa sababu Biblia inasema ya Mungu mpatie nani? Na wakati mnapatia Mungu ya Mungu, ile ya Kaisari pia tafadhali. Ni amri ya neno la Mungu, mpatie nani? Aweze kuendelea na mambo ya.
Hey, ukiona serikali yenye inakaa ikijieleza sana, inajua hakuna kazi wanafanya. Pale ndani ya Senate, wale watu ambao mnaweza kutegemea kusimama na wananchi wa Kenya ni wale ambao wamechaguliwa na Azimio.
One man, one vote, one shilling. Na kwa hivyo sisi wote watu wa Mount Kenya region.
And our person of the mountain is here. Yes. Ah, no. No.
Kaunti yetu ya Kiambu tuko na watu ambao wamesajiliwa kupiga kura watu 1,100,000.
Jua uko na watu nyuma yako. Yes. East or west.
Kusema ya kwamba tuko karibu sana kuwapiga mara mbili. Mwaka uliopita kaunti yetu ya Kiambu tulipewa shilingi bilioni 9, 9 billion. Kaunti hizo tano, Garissa, Mandera, Wajir, Isiolo na Marsabit, walipewa bilioni 45.